Cha neno la Mungu. Labda kabla ya kuendelea sana niseme yafuatayo kwamba unajua tuna maisha. Tuna maisha na kila mtu ana maisha. Lakini tunataka maisha yaliyotukuka na maisha hayo yawe yamejaa ushindi. Lakini huo ushindi sio ushindi tu, yawe pia na baraka tele. Tunafanya nini? Nini kifanyike? Kuna njia mbalimbali. Nafikiri neno la Mungu ni njia ya pekee. Lakini neno la Mungu ni mpaka tulisome, ni mpaka tulielewe, ni mpaka tulisikie. Sasa naamini kabisa ya kwamba wiki iliyopita Jumapili mlipata chakula cha kiroho cha kuwatosha kwa siku hiyo na siku zingine, lakini bado hatujakomea hapo. Tunahitaji tupate chakula cha kiroho cha kututosha kila wakati. Kwa hiyo sasa mimi katika kipindi hiki leo ninapenda niwaletee somo. Somo linasema ni moyo wa Yusufu. Simple like that. Moyo wa Yusufu. Moyo wa Yusufu. Sasa katika somo hili tutalizungumza katika mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, tutauona moyo wa Yusufu ulivyokuwa. Na jambo la pili, tutaziona mibaraka ya Yusufu kutokana na moyo wake, matokeo yake mibaraka iliyoonekana. Sasa ndiyo hapo tunalenga kwamba Yusufu apate kuwa mfano kwetu leo, na huo moyo tuupande ndani yetu, na tukisha upanda ndani yetu ndiyo matokeo yake yatakuwa kama Yusufu, yaani maisha yaliyotukuka, yaliyojaa ushindi na baraka tele. Nimeandaa notes ni chache, katibu sio nazo, atakayewahi kupata basi wewe utaomba pige photocopy, unaweza ukakaa nayo, lakini lengo ni kwamba ni kikumbushio upate kushika. Wengine kuandika inaweza kuwa ni changamoto kidogo, naandika ila narudi kupangilia, lakini hiyo imesaidia angalau utanielewa. Moyo wa Yusufu, moyo wa nani? Sasa kabla ya kuanza lile la kwanza kuchambua moyo wa Yusufu ulivyokuwa na kuendelea na mibaraka ya Yusufu, napenda nitangulie kwa kueleza mazingira ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo unisikilize kwa makini, kwa sababu ya muda wetu hatutasoma kila mahali, ila nitachagua tu mahali ambapo tutapasoma. Nisikilize, ndio naanza hivi. Yusufu alikuwa mtoto kati ya watoto 12 wa kiume wa mzee Yakobo, huyo tunayemsoma, ambaye ndiye aliyepewa jina la Israeli baada ya kushindana na malaika wa Bwana akidai mibaraka, ambayo sasa tunaenda na sisi kuona mibaraka ya Yusufu pia. Pamoja na hao watoto 12 alizaliwa mtoto mmoja tu wa kike, wakawa 13. Na hao 13 sasa, kwa mpangilio wake jinsi walivyozaliwa, ni watoto 7 walizaliwa kwa mwanamke Lea ambaye alikuwa ni dada wa Raheli. Na watoto hao 7 walikuwa ni pamoja na Ruben, Simeoni, Lawi, Yuda, Isakari, Zabuloni na Dina. Hii utaipata kutoka Mwanzo sura ya 29 32 hadi 35 na unaruka unaenda 30, sura ya 30 14 hadi 21. Utawapata hawa watoto saba wa mwanamke mmoja. Na kundi jingine ni watoto wawili. Watoto hawa wawili walikuwa ni kwa mwanamke Bilha. Bilha kijakazi wa Raheli. Kijakazi maana yake kwa wakati huo ukiolewa lazima uwekewe na house girl. Ndiyo kijakazi anayesema. Sasa hawa watoto wamezaliwa kwa kijakazi huyo Bilha, lakini kwa baba mmoja ambaye ni Yakobo. Watoto hao ni Dani na Naftali wawili. Ukisoma Mwanzo 30 mstari wa 9 hadi wa 13 utakuta habari hizo. Na kundi jingine ni watoto wawili tena. Hawa watoto walizaliwa kwa mwanamke Zilpa, kijakazi wa Lea. Watoto hao ni Gadi na Asheri. Ukisoma Mwanzo sura ya 30 mstari wa 9 hadi wa 13 utawapata hao watoto wawili. Lakini kundi jingine ni watoto wawili tena. Hawa wamezaliwa kwa mwanamke Raheli. Raheli ndiye mwanamke pekee aliyependwa na Yakobo huko kwa mzee Labani, na akaambiwa achunge kama mahali miaka 7. Na kwa kuwa alimpenda alichunga. Wakati umefika wa kupewa mwali, usiku si taa hazikuwepo, kapelekewa dada yake. Ameamka amekuta sio Raheli. Akasema nilimpenda Raheli, mimi huyu wa nini? Kamwambia ushamuoa hivyo, unataka mwingine, unampenda huyo, miaka 7 tena inakuhusu. Upendo haushindi. 7 nyingine akampata Raheli. Ndivyo hivi ilivyotokea. Sasa hawa watoto sasa ni pamoja na Yusufu. Ukisoma Mwanzo 30 22 hadi 24 unampata Yusufu. Lakini na Benoni aliyezaliwa wakiwa safarini toka Betheli, wamekaribia Efrathi, hapo mama yake alipofariki wakati wa kujifungua akafariki. Huyu Raheli, huyu Benoni alizaliwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo baba yake akampa jina la Benyamini badala ya Benoni. Hiyo utaipata Mwanzo 35 mstari wa 16 hadi 21. Ndiyo stadi zangu nilizozifukunua kwa ajili ya Yusufu kabla hatujagusa habari ya moyo wake. Na Yusufu alikuwa wa Raheli. Ukiambiwa Yusufu alizaliwa kwa nani? Kwa Raheli. Ndio maana nimeleta hizo habari. Na ukijumlisha hawa watoto 7, watoto wawili, watoto wawili, watoto wawili, utapata 13. Walakini kumbuka, ukisoma Biblia itakuambia ya kwamba Yakobo alikuwa na watoto 12. Ni kwa sababu yule Dina alikuwa ni wa kike. Mtoto wa kike anaondoka kwenda kuunga ukoo mwingine, hakuwa anahesabiwa kule, lakini alikuwepo, ni watoto 13. Kwa hiyo ukisoma Biblia ielewe kwa namna hivyo. Na kwa hivyo sasa, nisikilize sasa vizuri, ninaelekea kati ya watoto wote 13 wa Yakobo. Sasa ninaomba sasa tutumie fursa hii tuweze kutafakari juu ya mtoto mmoja ambaye anaitwa Yusufu. Ndiye aliyekuwa mcha Mungu kwa kiwango cha juu sana moyoni mwake, na ndio maana tunasema moyo wa Yusufu. Na pamoja na hali ya pekee ya kumcha Bwana katika moyo wa Yusufu iliyoonekana, zilikuwepo pia tabia za pekee zilizoutawala moyo wake.
Na matokeo yalikuwa ni mibaraka tele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimesema tabia ya pekee iliyokuwepo ya msingi ilikuwa ni ya kumcha Mungu. Tunaionaje? Alipokuwa katika Misri, katika nyumba ya Potifa akiwa mtumwa, yule bwana, mke wa bwana wake alimtamani, akaanza kumfuatilia, anataka atende naye mambo ya mume na mke. Yeye akasema, nifanye nini ubaya huu nikamkose Mungu? Wala hakusema bwana wangu, alisema nimkose Mungu. Hakusema nifanye nini ubaya huu nimkose Bwana, maana Bwana amenipa kila kitu, wala nikitaka kumpa mtu siulizi. Yaani kama vya kwangu vyote, yaani kama vyote vyake. Yusufu akasema, lakini mke, si kama vitu vilivyokabidhiwa wewe, ni kwa Bwana wangu peke yake. Huyu mke alitaka mchepuko kwa Yusufu kijana. Nafikiri hili lilikuwa ni mshangazi. Anaitwa mshangazi. Ni mshangazi. Ukikutana na mshangazi utafanya nini? Vijana, mishangazi. Angalieni. Sasa ni Yusufu. Mshangazi kashindwa kwa sababu alikuwa mcha Mungu. Ikiwa mcha Mungu ni baraka tele. Kwa hiyo sasa moyo wake huyu Yusufu na matokeo yake yalivyokuwa mibaraka tele. Sasa tuanze pointi ya kwanza ambayo ni moyo wa Yusufu ulivyokuwa, ili tuone mbona Yusufu anatisha. Huu moyo wake ulikuwaje? Wapendwa, ni hakika moyo wa Yusufu ulikuwa umejaa vitu fulani, tabia fulani. Sasa nataka kudondoa, tutoe tu tatu za pekee ambazo hizi ziko pamoja na tabia ya moyo wa Yusufu kumcha Bwana. Tabia hizi ni pamoja na utu wema. Nini maana ya utu wema? Utu wema ni hali ya kutendea watu wema, kumtendea mtu wema sio mabaya, au kumtendea mtu fadhila. Hiyo ni utu wema, kindness. Na tabia ya pili ni ukarimu. Ukarimu. Nini maana ya ukarimu? Kwa kifupi ni utoaji usiotegemea malipo, kutoa bure. Hutarajii kuna kingine na mimi nita benefit kitu fulani, hutarajii. Unatoa kwa kuwa ni mkarimu, unatoa tena chenye gharama. Kama Ibrahimu, amewaona wageni watatu wanakuja, akawakimbilia, akawakaribisha, akachinja vilivyo vyake, akawaandalia, akawaosha miguu, kila kitu bila wao kumuomba. Na matokeo yake wakamwonyesha siri waliokuwa wanaenda. Sasa ukarimu. Tabia nyingine ni rehema, moyo wa rehema. Kwa moyo wa rehema ni moyo ulio na wepesi wa kusamehe makosa, samaha au huruma. Hii rehema ndiyo imepelekea na jina la mtu mwili wake ukitengana na roho anaitwa marehemu. Maana yake amerehemiwa. Mzigo wa maisha yake mzito huu, Mungu amempumzisha, amemrehemu. Imetokana na hiyo. Sasa naomba tunaposoma Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12 kwenye somo letu la kwanza umesema, basi kwa kuwa Mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema. Tumeukuta hapo. Utu wema tumelikuta hilo. Unyenyekevu tumelikuta hilo. Upole tumelikuta. Uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo na ninyi. Na wa 14 anasema zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu, upendo. Bwana Yesu asifiwe. Walakini haya maneno yote nimechukua matatu tu, nimechukua utu wema na ukarimu na rehema. Tufanye research kuvisearch kwenye moyo wa Yusufu ili baadaye tuone kama ni kweli alibarikiwa kutokana na hiyo. Tunaporudi kuhusu Mwanzo sura ya 37, tuangalie vitu vichache ambavyo tutajifunza. Mwanzo 37 mstari tutasoma wa 4, tunasoma wa 8, tunasoma wa 19, wa 22 mpaka 28. Sasa napenda nisome mstari wa 4 unasema hivi, ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Mstari wa 4. Wa 8 unasema ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake, wakamchukia Yusufu mdogo wao. Mstari wa 22 hadi 28 unasema hivi, wakapita wafanyabiashara wa Midiani, basi wakamtoa Yusufu wakampandisha kumtoa katika birika au shimo, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Mpaka mstari wa 28, huo mstari wa 28, wa 22 mpaka kwenda hapo wa 28 unasema hivi, Reubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyoko nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa kitako kula na kula chakula. Wakainua macho yao wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri wakivisafirisha, wakivichukua mpaka Misri. Yuda akamwambia ndugu yake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Wakapita wafanyabiashara wa Midiani, basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri.
Yesu aliuzwa kwa vipande 30, Yusufu akauzwa kwa vipande 20, zikapungua thamani yake. Utagundua ya kuwa ndugu zake Yusufu hawa walimtenda mabaya. Mabaya gani hayo? Yaani walimuonea wivu. Kuna watu watakuonea gere. Gere isiwemo. Walimuonea wivu, wakamuudhi, wakamtupa shimoni na kumuuza kama mtumwa pasipo huruma. Akajikuta yuko Misri utumwani katika nyumba ya Farao, lakini alipata kibali hata kuwa msimamizi wa mali zote za ufalme. Njaa kuu ilitokea na ikawafanya ndugu zake waende Misri kutafuta chakula kwa ajili ya familia ya mzee Yakobo. Wakamkuta Yusufu akiwa ndiye mwenye mamlaka juu ya vyakula, juu ya vitu na mambo ya ufalme. Lakini yeye Yusufu hakujitukuza juu yao hata kidogo. Hakufanya kisasi wala kinyongo. Moyo wake ulijaa neno. Ni neno gani lililojaa ndani yake? Pamoja na tabia ya utu wema, ukarimu na rehema. Naomba sasa hilo neno tulisome. Warumi 12 mstari wa 13 hadi 21. Nani akimbie pale asome? Warumi 12 mstari wa 13 hadi 21. Karibu.
Warumi 12:13 hadi 21. Kwa mahitaji ya watakatifu
Kwa mahitaji ya watakatifu,
mkifuata ukarimu,
kufuata ukarimu. Huyu ni Yusufu huu.
katika kukaribisha wageni mkijitahidi.
Katika kukaribisha wageni tujitahidi.
Wabarikini wanaowaudhi,
Yule anayekuudhi wewe umbariki.
barikini wala msilaani.
Huruhusiwi kulaani, laani, laana, laana kinywani mwako. Katika neema huruhusiwi. Kipindi hiki sio kipindi cha laana. Pole yale pengine wapo wanaofundisha mambo nitakulaani. Hilo ni neno na Yusufu alikuwa nalo katika moyo wake. Usilaani hata kama. Endelea.
Furahini pamoja nao wafurahio,
Kiona wanaofurahi jiunge nao.
lieni pamoja nao waliao.
Tulikuwa kwenye msiba, tulienda pamoja nao, tunalia pamoja nao.
Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge.
Ipo ni changamoto kubwa. Kila mtu huwa anataka makubwa, mengine ambayo yanamzidi uwezo. Mungu hawezi kukupimia baraka ambayo hutaihendo mpaka umekaa kama moyo wa Yusufu. Sasa hapo ndiyo changamoto ya mafundisho ninayoyatoa mimi ya kibiblia. Mtu anataka haya leo, haya anza kufanya mazoezi, Mungu anakushushia gari, piga honi, titi titi, unapiga ya mdomo, fanya hivi, unapiga. Ni mahubiri hayo wana ni kutaabishana bure. Mungu ndiye anajua moyo umekaa vipi, anachokupa unaweza kukihimili? Au akikupa akinipa ndege ninakata na uchungaji ninauacha. Umeona hiyo? Hawezi kuruhusu kitu kama hicho. Hata kama utaombewa, utatemewa mpaka na mate, utamwagiwa na mafuta kama yote, hakuna muujiza wa namna hiyo. Endelea.
Msiwe watu wa kujivunia akili.
Usiwe mtu wa kujivunia akili. Oh, mimi nina uwezo kuliko nani, kuliko mchungaji fulani, kuliko mwinjilisti, kuliko nani, hawa bila mimi. Jamani, na kanisa si nimelikuta. Kwa hiyo kama ingekuwa bila mimi, mbona nimelikuta lipo jamani? Huu si uongo wa hadharani kabisa. Hata kama mnaniheshimu nikisema hivyo, mtu ataujua tu kwamba hapo amekula waya, ni waya hapo, hajasema ukweli. Ndiyo hivyo, sio jambo la kujivunia akili. Endelea.
Msimlipe mtu ovu kwa ovu.
Usilipe mtu ovu kwa ovu.
Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote.
Tuangalie kulipa mema machoni pa watu wote bila kujali huyu kakuudhi, huyu kakufanyia nini, kakufanyia nini, na wewe visasi visasi. No, huu ndio ulikuwa moyo wa Yusufu, alikuwa ndani yake hizi point. Endelea.
Kama yamkini kwa upande wenu, mkae katika amani na watu wote.
Yamkini kwa upande wenu, yani tafuta amani kwa bidii na watu wote. Yule anayekung'ong'a hata kwenye umependeza, asante. Ukifanya hivyo anakung'ong'a. Ukibahatisha kumuona, usirudi kumshambulia na wewe simama naye kama mpendwa, ndio fursa yako kama Yusufu, hiyo ndio fursa. Bwana Yesu asifiwe. Umemaliza au? 21.
Bado.
Ehe, maliza.
Wapenzi, msijilipize kisasi,
Wapenzi, tunaitwa wapenzi, tusijilipize kisasi. Huo imetumika wapenzi, na hapo kwenye Wakolosai amesema kwa kuwa mmekuwa watakatifu wapendwao, ndio maana ya wapenzi. Paulo analitumia hiyo, sio wapenzi ile inayotumika sasa kwa vijana na mishangazi. Malizia.
bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa.
Kisasi ni Bwana mwachie, unaingia kwenye eneo la Mungu. Ukimuingilia na kuachia, utadundwa, basi hautaweza. Endelea, malizia.
Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe,
Adui yako ukimwona na njaa, wewe usifikirie alivyokutendea wewe, mlishe akiwa na njaa. Ndio moyo wa Yusufu. Ndio hii Warumi ilikuwa haijaandikwa, lakini alikuwa nayo. Ehe.
akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyavyo hivyo utampalia makaa ya moto kinywani pake.
Ukifanya, komea tu hapo. Ukifanya hivyo sasa utakuwa umemweka kwa Mungu. Mungu atashughulika naye. Ushinde ubaya kwa kutumia wema. Ndio huko mbele ilikuwa inaenda kusema, nimekukatisha, ninaangalia muda wangu hapo ili kwamba niweze kunyoka. Wapendwa, ndio maana huyu Yusufu alitamka mbele yao toka moyoni mwake pasipo unafiki, akasema, nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema hayo mabaya, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha. Adui yako akiwa na njaa mlishe. Mimi nitawalisha. Atawalisha nini kweli? Atawalisha nini kweli? Atawalisha chakula na watoto wao na watoto wenu. Akasema, akawafariji na kusema nao vema. Hii utaisoma kwenye ile mistari yetu ya Mwanzo sura ya 50 mstari wa 20 na 21 inasema hivyo. Huo ndio moyo wa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa changamoto, challenge ni kwamba hebu peleleza moyo wako. Je, na wewe una moyo kama huu? Kama kusudi letu linasema Yusufu apate kuwa mfano kwetu. Huo moyo wa Yusufu tuchukue, tupande katika mioyo yetu. Je, tunaweza? Sasa hapo ni changamoto. Kila mmoja ajipeleleze, ajue mimi nikoje katika hili, ni kama Yusufu ama siko kama Yusufu. Sasa jibu utakuwa unalijua wewe, ni neno la Mungu, na mimi najipeleleza, na mimi ninajitahidi kwamba moyo huu niwe nao, nisiwe mtu wa tofauti na Yusufu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mibaraka, kuna mibaraka. Usitegemee kwamba uombe mibaraka ishuke, sio imwagike hapa. Utaiokotaje? Utaionaje? Kwani ikoje? Itakuwa tu hujaelewa.
Sasa pointi ya pili, tuangalie mibaraka ya Yusufu ilivyokuwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 49:22 hadi 27. Mwanzo 49. Mwanzo 49. Mstari wa 22 tutaenda mpaka wa 27. Nisikilize na usome hapo ulipo. Mstari wa 22 unasema Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa. Yusufu ni mti. Hapa kuna baraka walizokuwa wanabarikiwa na baba yao, za wote wametajwa hapa. Sasa mstari wa 22 tunadondoa tu za Yusufu kulingana na kwamba tumejifunza juu ya moyo wake. Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa. Anafananishwa na mti mchanga wenye kuzaa. Anasema mti mchanga wenye kuzaa karibu na chemichemi. Hayo ndiyo maisha ya Yusufu. Anasema matawi yake yametanda ukutani. Mstari wa 23 anasema wapiga mishale walimtenda machungu, wakamtupia, wakamuudhi, lakini upinde wake ukakaa imara. Umeona? Hapa ni kushindana. Ukishindana na Yusufu, upinde wake uko imara, ni kutokana na moyo wake. Lakini upinde wake ukakaa imara, mikono yake ikapata nguvu. Kwa mikono ya mwenye enzi wa Yakobo, kwa jina la mchungaji, yeye jiwe la Israeli. Huyu Yusufu, kwa mikono ya mwenye enzi, yaani ni Mungu, kama tulivyosoma kwamba kisasi atalipa yeye, atashughulika yeye. Hiyo ni mikono ya mwenye enzi, mwenye nguvu. Na anapoendelea anasema yeye ni jiwe la Israeli. Anasema na kwa Mungu wa baba yako atakayekusaidia. Kwa hiyo yeye alikuwa anasaidiwa na Mungu. Kwa mibaraka ya mbinguni juu, mibaraka ya vilindi vilivyo chini, mibaraka ya maziwa na ya mimba. Mibaraka ya baba yako imepita mibaraka ya milima ya kale, vitu vinavyotamanika vya vilima vya milele, na vikae juu ya kichwa cha Yusufu, juu ya utosi wa kichwa chake aliye mkuu kati ya ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Mnaosinzia, Bwana Yesu asifiwe. Sasa mibaraka ya Yusufu ilivyokuwa, maana yake ni kwamba matokeo yaliyosababishwa na aina ya moyo wake yalikuwa baraka tele, ambazo ni pamoja na ushindi, ukuu juu ya ndugu zake, na mibaraka ya usitawi, yaani mibaraka ya mbinguni juu, mibaraka ya vilindi vilivyo chini, yaani majini, na mibaraka ya maziwa na ya mimba. Hii ni Mwanzo 49:22 hadi 26. Sasa kumbuka kusudi ndiyo mtima wetu, ya kwamba Yusufu apate kuwa mfano kwetu leo, tuupande moyo wake ndani yetu ili tuwe na maisha yaliyotukuka, yaliyojaa ushindi na baraka tele. Kwa hiyo sasa hapa ninakazia kusema itakuwa vyema kila mtu akiupanda moyo wa Yusufu ndani yake sasa hivi. Hakika baraka za Yusufu zitaonekana katika maisha yake akilitii neno. Ndiyo kusudi letu. Sisemi mambo mengine usifanye, lakini nimeinua utu wema, ukarimu, rehema. Sasa napenda kusisitiza kitu.
Yawezekana ukawa na vita kwa watu ambao sio Wakristo, na sometimes kwa watu ambao ni Wakristo kabisa. Kutokana na nini? Kutokana hao hawako kama Yusufu. Na wewe ukiwa tofauti na Yusufu, mioto inawaka na wote mtakuwa kinyume, hao na wewe hakuna tofauti. Sasa tunafanya nini? Kwa hiyo kama ni njia ya pekee ya kuishi maisha yaliyotukuka yenye ushindi na baraka tele, panda moyo wa Yusufu ndani yako. Full stop. Na huo moyo wa Yusufu usimame nao, Mungu anauangalia. Mibaraka ya Yusufu itakuwa kwako pia. Bwana Yesu asifiwe. Wanakwaya UBC Antiokia, panda moyo wa Yusufu. Na ndio maana hata hizi notes utawagawia huko na huko. Ni vizuri ukatunga hata wimbo kuhusiana na somo hilo. Inawezekana kabisa. Tuna kwaya nzuri, tuna walimu wazuri, wakitutunga siku moja utahubiriwa, utaimbiwa labda wimbo huo wa mahubiri haya, itakuwa ni vyema ukajifunza vizuri. Na hizo karatasi kapige photocopy, uangalie nimeandika kila kitu pale, lakini ukasome vizuri. Nini ninachokusudia? Ninachoona ukiwa kiongozi kama mchungaji, lazima uwe na picha. Kanisa hili tuelekee wapi, nalipeleka wapi? Kama baba lazima uwe na picha, na hiyo picha uende nayo taratibu bila kumsonga yeyote, na unaenda yani kwa hekima sana mpaka mtu ameelewa. Kama hajaelewa usiende, usivuruge, usiende na mwingine. Anaweza kuwa ni kimbunga, sitaki hili, sitaki hili, sitaki. Si ni sawa kama una roho ya hivyo na umeitwa hivyo, lakini kumbuka wengine hawataweza kufanya nini? Kukamilika kwa njia hiyo. Na huenda hata kuna wengine walivumiliana, niseme mimi binafsi, huenda kuna wengine walivumiliana na mimi mpaka nikafikia hatua nilionayo. Yawezekana. Kwa sababu sikuanguka tu nikawa hata Yesu alipitia mikononi mwa watu. Sasa kama una stage hiyo ulionayo hapo, jua kuna wengine ni ma destiny helper wamekusaidia kufikia hatua hiyo. Sasa usipokuwa na moyo wa Yusufu utakuwa huna fadhila. Sasa hiyo ndiyo changamoto. Kukua kiroho ni kuchagua, unaangalia nani hao watu mifano. Unawaangalia ni nani, unaangalia. Ndio maana nimechambua nikamleta Yusufu na kumweleza hivi kusudi ni kwamba tujifunze, wapendwa, tusonge mbele. Kwa maana hiyo sasa, kama ni utenzi, ni ngonjera ya moyo wa Yusufu, ni kwamba moyo wake Yusufu ni moyo wa utu wema. Moyo wake Yusufu ni moyo wa ukarimu. Moyo wake Yusufu ni moyo wa rehema. Sasa unatakiwa upande moyo wa Yusufu ndani yako, moyo wa Yusufu. Huu moyo ni kama mti mchanga wenye kuzaa, matawi yake yametanda hayanyauki, uliopandwa karibu na chemichemi, kwa mibaraka ya mbingu isiyokoma. Wakikutupa wakakutenda mabaya na kukuudhi, yuko Mungu mbinguni atakusaidia kwa moyo wake. Usije ukawaza visasi. Moyo wa Yusufu ni moyo wa mibaraka. Hili ndiyo somo la leo. Ninafunika na Biblia yangu. Inabaki tumalize kwa maombi, na kama kuna